Mataifa tusomee Genesis chapter 1 verse 20.
Genesis 1:20.
Yes.
Then God said, "Let the waters abound with an abundance of living creatures, and let birds fly above the earth across the face of the firmament of the heavens."
Ehe. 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 Kwa hivyo wanyama walitoka wapi?
Walikuwa.
Walitoka wapi? Ndani ya maji.
And then, okay.
Inamaanisha wakati Mungu alikuwa ameumba mbingu na nchi na kila kitu mpaka maji. Kumbuka maji yalikuwemo mpaka Roho Mtakatifu alikuwa anatembea juu ya vilindi vya maji. Meaning maji ilikuwa iliumbwa from the first day. Hizi vitu ziliumbwa from the first day. Sasa Mungu akaamuru kila kitu kizae vitu. Sasa maji hapo ndani ya maji Mungu alipokuwa ameumba vitu, wanyama wote vilikuwa ndani. Sasa ikafika wakati wa separation in verse 20, ndio Mungu akasema wacha na maji itoe vitu vyote vilivyo ndani ambavyo vinatembea, vile ambavyo vinapaa juu, vile ambavyo vinatembea juu ya ardhi na vile ambavyo vinatembea ndani ya maji. Wanyama wote wakatoka wapi? Ndani ya maji. Kwa hivyo Mungu alikuwa aliwaumba namna gani? Mungu akasema let the waters bring forth. Alisema wacha na maji ikazitoe.
Mimi zilikuwa ndani ya maji.
Zilikuwa zina exist ndani ya maji. Kwa hivyo Mungu aliumba mbingu na nchi, msikilizaji wetu mpendwa, siku moja.
I tell you.
Hizi siku zingine unasikia siku ya pili Mungu akaangalia akaona ni vizuri. Mungu alikuwa anaziarrange, hakuwa anaziumba, alikuwa anapanga. Kama una swali ya argument, tuko ready. We come with that to debate on that. Na ukuje na mistari pia ku back up every statement unakuja nayo.
I tell you.
Bila mistari, bila mistari unyamaze kabisa.
Sikuja hapa bure bure.